Ilikuwa ni nguvu za Elisasi. Elisasi ndo ameamua kuwapa hao waishi mpaka leo kwenye NBC, lakini ilikuwa ndani ya wiki moja anapoteza makombe yote matatu.
Simba sawa, lakini Singida Yanga tumeshakubaliana.
Nisikilize kwamba Singida na Yanga ni ndugu, lakini haiufanyi ule mchezo kutokuwa mkubwa. Yaani ule mchezo ni kama kule Misri. Misri kila mtu kashangilia ubingwa, mpaka leo bingwa hakuna. Ndo hapa. Hapa sisi tunachojua tarehe 10. Kuna siku nilikwambia huu mpira ambao wanacheza Simba, haya mafanikio ambayo wanafurahia Simba, tutakutana jioni. Jioni ndio hii hapa, jioni bado ujue. Hapa hii ni kama saa 10, saa 11.
Jioni bado. Si bado kuna moja.
Kitu gani na waamuzi? Mpira unapomalizika wa Yanga tunachokuja kukieleza tunajadili mpira, lakini mechi ya Simba inapomalizika tunajadili mwamuzi. Imagine leo tunazungumzia mpira kwa sababu gani?
Jana Simba wamefeli wapi? Maana goli 3 ndio kipigo kikubwa msimu huu kwa Simba ujue.
Simba hawajafeli, Simba ule ndio uwezo wao.
Kwenye kauli yangu moja ambayo naikumbuka sana alinipa Karimu ni kwamba waache watembee, waache wazurure, watakapomaliza michuano ya kimataifa tarehe zote za michuano ya ndani watazikumbuka, na mbaya zaidi jioni ikifika kila mtu atakapopiga hesabu wao itakuwa patupu kama inakuja kuja hivi.
Kama alivyosema Bwana Chagamba, mimi kwa jina naitwa Karim Ngozoma, na mimi nilijua kwa sababu mpira ulivyo una mahesabu na una malengo.
Ndio.
Unajua kila mtu anapofanya kitu kwenye mpira anahitaji mwisho awe amehesabu amepata nini, amekosa nini.
Ndio.
Mimi nilijua kwa sababu Simba niliamini wanaongozwa na nguvu kubwa sana ya mwalimu, hilo la kwanza. Lakini wachezaji wao ni wa kawaida sana, ila kwa sababu wamekuja kwenye timu kubwa na wao wakajaribu kuonyesha kwamba wao nao ni wakubwa. Lakini nilijua kwenye mpira mwisho wa siku uwezo na ubora ndio unafanya kila kitu. Nilijua kwamba Simba nguvu yao hii nitakwenda kuishia wapi. Huu ni kama ni moto wa gesi. Na kweli Simba Sports sasa hivi wanadhihirisha sasa maisha wanayopitia ndio sehemu yao sahihi kama malengo yao walivyojiwekea. Kwa sababu wao miongoni mwa malengo yao waliojiwekea ni kutengeneza timu. Nafikiri kwa upande huo wangesimama humo wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu gani? Malengo ya Simba walijiwekea si kuchukua NBC, si kuchukua shirikisho, si kuchukua Azamu, si kuchukua Muungano, si kuchukua Ngao ya Jamii. Wao malengo yao ni kutengeneza timu.
Ndio.
Lakini ghafla binivu walivuka malengo yao wakajiingiza kwenye maisha ya pressure. Haya maisha ya pressure ambayo sasa hivi viongozi naona komenti zao nyingi sana kuwasubiri mashabiki kwa please kuwaambia kwamba Simba pale alipofikia ndio sehemu sahihi. Wanasahau kauli zao za nyuma walizowaaminisha washabiki wao na kuwatoa kwenye malengo yao ya msimu kuwapeleka kwenye malengo ambayo ya ghafla binivu. Sasa hivi Simba ndio kitu ambacho wanakipitia, lakini mimi niliamini tutakutana jioni. Kwa malengo gani Bwana Chagamba? Nilijua Simba Sport hatofanikiwa kwa lolote, kwa sababu mpira ulivyo, kile ambacho ulichojiandaa nacho ndio unachotakiwa kwenda kukifanya, lakini usije ukategemea utapata kitu ambacho cha ghafla binivu. Ndio Simba ambacho wanachokipitia sasa hivi.
Lakini Karimu, hata ukijaribu kuangalia Simba namna walivyokuwa wanaondoka ondoka, mbona kama ilikuwa inakuja kushindania makombe. Hii nusu finali wametolewa, shirikisho wametolewa finali. Wewe huoni kabisa kwamba ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba mbona wanaweza kachukua?
Unajua Simba ukiwaangalia sana, kwa mfano kama msimu tangu unaanza, Simba asilimia kubwa makosa aliyokuwa anayafanya kupoteza mechi au kuruhusu magoli ni wao Simba Sport ambao matatizo yao obvious. Utakuta Hamza anakosea, utakuta Chemaruni anakosea, utakuta Fabrice Ngoma anapiga pasi kambaki. Kwa hiyo unakuta kwamba matatizo yao ya Simba ni yale yale ya kujirudia. Obvious kwamba unajua kabisa kwamba hii timu kama ina malengo kwenye msimu, ina maana anapokuja kukutana na timu yenye pressure kidogo tu ni otherwise ni kupoteza mchezo, hakuna njia mbadala. Yaani Simba Sport ulikuwa unamuona hata mechi zake anavyozicheza, pindi ambapo anatanguliwa, pindi ambapo mechi inakuwa sare. Kwa hiyo inamchukulia kucheza kila mechi kwake fainali, kwa sababu yeye amekwenda kujipa malengo ambayo sio malengo yake kwenye msimu. Kwa sababu Simba ukimwangalia mpaka dakika 80 Simba anapopata matokeo ya bila bila akiwa hajafungana, angalia ile pressure anayoitengeneza kutokea dakika 80 mpaka mchezo kumalizika, ni pressure kubwa sana anaitumia, tofauti na Yanga Afrika ambao wao wanaamini Simba lengo letu kuchukua kombe, hatuna cha kuambia mashabiki zaidi ya kuchukua makombe. Tuna timu hiyo, tuna ubora huo, tuna uwezo huo. Lakini Simba alikuwa na vichaka viwili, kwamba kuna kichaka cha kutengeneza timu, alafu kuna kichaka kwamba kikitokea furuku furuku tu tuchukue. Yaani Simba alichokuwa anakifanya ni furuku, kwamba chochote kitakachotokea tuchukue, lakini sio malengo ya timu. Na ndio maana narudia Chagamba, kuna siku nilikwambia huu mpira ambao wanacheza Simba, haya mafanikio ambayo wanafurahia Simba, tutakutana jioni. Jioni ndio hii hapa, jioni bado ujue. Hapa hii ni kama saa 10, saa 11.
Jioni bado. Si bado kuna moja hilo.
Ndio jioni hiyo ambayo tunaisubiria NBC. Na hiyo NBC yenyewe ilikuwa ni nguvu za Elisasi. Elisasi ndo ameamua kuwapa hao waishi mpaka leo kwenye NBC, lakini ilikuwa ndani ya wiki moja anapoteza makombe yote matatu. Wewe kama hujaliona hilo.
Ndani ya wiki moja. Yaani kwamba walitaka kuanza kupoteza ile Singida Black Star, Big Star kwanza.
Yaani mimi nilikuwa naamini maisha ya Simba ni kama maisha ya Arsenal Ulaya. Arsenal kawaida yake kila msimu wiki moja anapoteza makombe matatu. Ndio ilikuwa Simba Sport. Simba Sport amepoteza dhidi ya Berkane tarehe 25, Amekuja amepoteza tarehe 31, tarehe ngapi ile, tarehe 28, ni Elisasi tu.
31. Alishinda bwana.
Elisasi mwenyewe ndo ameamua.
Kwa hiyo itakiwa aanze kupoteza 28 pia.
Hapana, ile mechi yenyewe kwa sisi tunahesabu ile mechi nao na alipoteza. Isipokuwa Elisasi mwenyewe aliamua tu kuibeba Simba mgongoni pasipokuwa na aibu. Yaani aliamua tu kwa sababu imagine penalti tatu unakosa kumpa mtu hata moja. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo yeye Alisasi aliamua tu. Imekuja tarehe 31 na katika vitu ambavyo Singida alivifanya, unajua Singida watu wengi wanawaona kama ni Yanga. Lakini Singida ni kiuhalisia, Singida ni Yanga kwa sababu anaweza amini ya Singida ndio anaweza amini Yanga Afrika. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Kwa maana hiyo yani Singida na Yanga huwezi kuwaepusha.
Ni watu wawili wanaokaa meza moja.
Ni watu ambao wanakaa meza moja. Na ndio maana Singida alivyoandika barua yake, sipate kukumbuka kama ile barua kweli iliandikwa au ni propaganda. Moja ya vitu ambavyo alivyoandika Singida Black Star barua yake kuipeleka kwa TFF, aliamini kabisa kwamba huu mchezo unahitaji refari afungiwe risasi. Umeelewa vizuri.
Ndio.
Cha pili, aliamini kabisa kwamba nahitaji kubadilishwa mwamuzi. Wewe una habari kwamba Estakiando ndo alitakiwa achezeshe mechi ya jana.
Naifahamu hiyo.
Unaifahamu eh? Hizo za ndani nakupa Chagamba kwamba wakachekecha Estakiando ameshaharibu mechi nyingi.
Wakachekecha.
Uwezo kwenda kumpa ule mchezo. Mimi na kitu ambacho nakifurahia sisi ambao mnatuhoji tunapozungumza classic ya mchezo. Unajua Singida Azam, Singida Yanga Afrika, Singida Simba Sport, hii ni mechi ya classic kabisa. Hii mechi unaiweka daraja A.
Ngoja. Singida Azam sawa, Singida Simba sawa, lakini Singida Yanga tumeshakubaliana.
Nisikilize kwamba Singida na Yanga ni ndugu, lakini haiufanyi ule mchezo kutokuwa mkubwa. Yaani ule mchezo ni mkubwa. Chagamba nakwambia classic A kwa sababu mechi zetu sisi tunazijua. Kwani Yanga anafunga Simba mara ngapi?
Mara kibao.
Kwani Simba si mtoto wa Yanga na si mwanae?
Hivi mwanae?
Lakini haipotezi ubora wa Simba na Yanga wanapokutana. Umeelewa vizuri? Ndio Singida ninavyokuambia, Singida anapokutana na Simba, unapotuletea mwamuzi wa ajabu ajabu, lazima sisi tu doubt. Hii Singida ambao mnasema nyinyi kwamba Singida na Yanga ni ndugu. Turudi nyuma tuangalie mechi za Singida, mwamuzi alikuwa nani? Mwamuzi alikuwa Arajiga, mwamuzi alikuwa Sadi Mrope. Ni mechi ambayo classic A kabisa hizi. Imagine mechi kama ile unakwenda kumchukua mwamuzi ambaye Elisasi mzee wa kubalance, kwa sababu Elisasi anajulikana na Simba vinasaba vyake.
Ngoja kwanza kabla hatujaenda huko. Kwani mbona kama ile mechi ambayo walifungwa Singida Black Star ya kwanza, ninyi ndio mlimaindi zaidi?
Sisi tulimaindi zaidi kwa sababu dhuluma sisi katika vitu ambavyo Chagamba tuvipende watu wa Yanga. Unajua Simba sasa hivi wao ukiwaambia kila wanaponufaika na mwamuzi, wao jibu lao moja tu, mbona Yanga alifanya hivi? Ukiwauliza Yanga alifanya hivi, wao wanarudi pale pale kwenye goli la Ibrahim Bacca la mkono. Lakini Simba sasa hivi kuwahesabia matukio hayo ambao waamuzi wameamua kuwabeba mgongoni, wanafikisha ule mechi 6 sasa hivi. Lakini ukiwaambia Yanga ipi, wao watakwambia Yanga ile dhidi ya Baka. Kwa hiyo hata nyinyi wachambuzi sasa hivi msifikie hatua mkasema kwamba hizi Simba na Yanga na ndio Simba kichaka wanachokitaka. Tujiulize Yanga sasa hivi ana matatizo gani na waamuzi? Mpira unapomalizika wa Yanga tunachokuja kukieleza tunajadili mpira, lakini mechi ya Simba inapomalizika tunajadili mwamuzi. Imagine leo tunazungumzia mpira kwa sababu gani? Jana kasimama mwamba.
Wewe umefurahi kwa sababu si mdogo wako apata matokeo
Okay. Hapana, angalia ule mpira ulivyo. Unajua kwamba mpira ulivyo bwana Chagamba, unajua mtu kama Singida hata ule Arajiga ni mwamuzi mzuri, lakini naye jana kuna mistake alizifanya.
kama hivi.
Kuna move moja Singida ameupata ule nani striker wao Elis Lupia alikuwa anakwenda kufunga, mwamuzi amerudisha nyuma faulo. Yale ni makosa ya kimpira, lakini mtu kama Singida advantage kama ile unamnyima kwa sababu tayari yuko mbele kwa magoli matatu. Lakini tofauti Alisasi alivyofanya yeye, Alisasi amefanya yeye Singida akiwa nyuma, anawanyima penalti tatu za wazi kwenye mpira, vile vitu havipo Chagamba. Hata jana kama umeangalia fainali ya klabu bingwa, PSG kuna Msumari alikuwa anakwenda kupiga msumari wa sita, mwamuzi akawarudisha nyuma apige faulo. Yale ndio maana ya kubalance mpira ulivyo, kwamba kuna mtu anataka kunogesha mpira uharibike, kwa sababu fainali ya jana goli 5 mpira unaharibika. Sasa hivi mtu hawezi kuzungumzia fainali ya PSG na Inter Milan, ni fainali mbovu.
Goli nyingi.
Umeelewa vizuri?
Goli nyingi mno.
Ndio kama jana Singida alikuwa anakwenda kutia msumari wa 4, Arajiga anawarudisha nyuma, Singida anzishe faulo nyuma, aliyechezwa faulo anaendelea na mpira. Unamrudishaje nyuma alije kupiga faulo?
Ilikuwa advantage kwa kifupi eh.
Ile ni advantage unaiacha, lakini sisi hatuizungumzii kwa sababu gani? Mwamuzi ndio anatakiwa uwe vile.
Kwani Karimu, jana Simba wamefeli wapi? Maana goli 3 ndio kipigo kikubwa msimu huu kwa Simba ujue.
Simba hawajafeli, Simba ule ndio uwezo wao. Simba ule ndio uwezo wao. Yaani vile vitu walivyokuwa wanavifanya nyuma, sisi wenyewe tulikuwa tunashindwa kuona ile spirit Simba wameipata wapi?
Hivi vile walivyokuwa wanafanya kabla ya mchezo wa jana.
Wameipata wapi? Na ndio maana watu wa Simba wengi ukiwauliza, wao bado wanalilia mechi kwa Mkapa tu. Ni kitu ambacho tunashindwa kuelewa kwa sababu sisi tunavyoamini viwanja vyote vina mita 100, 110, 120. Kama unazoea kucheza kwa Mkapa kila mchezo unataka ucheze kwa Mkapa. Kwa Mkapa kuna nini pale? Ndio kitu ambacho sisi tunachokipigia kelele. Kwa Mkapa wana kitu gani ambacho wao cha ajenda wamekificha pale kwa Mkapa? Wao kila mechi wanapopoteza wanakwambia mechi ingekuwa kwa Mkapa tungeshinda.
Mpira sasa pale ndio nyumbani kwao.
Mechi tungekuwa kwa Mkapa tungeshinda.
Ndio nyumbani kwao sasa pale.
Ule uwanja wa serikali, Lakini wao ndo maana sisi wanatutisha, na ndio maana ukuta hata Yanga akiadaika, akidanganyika na kuchangia chochote kwenye marekebisho ya uwanja Mkapa.
Lakini ndio nyumbani kwao sasa wameusajili.
Kwa sababu sisi tunaamini ule uwanja Mkapa kashakabidhiwa Simba Sport, sisi wengine tunaenda kucheza kama vimvuli. Kwa sababu haiwezekani wewe kila mechi unayopoteza wewe unakumbuka kwa Mkapa tu. Kila mechi unayopoteza wewe unakumbuka kwa Mkapa. Kwa Mkapa kuna nini Chagamba? Ndio kitu ambacho watu wa Simba 60,000 na maana mechi na Singida unaweza kuingiza tu 60,000 Chagamba.
Fuja watu 60,000, fuja watu 60,000 ile. Ile mechi ya Singida walikuwa wanasema kwamba kwa Mkapa.
Hii ya jana.
Walikwambia kwa Mkapa.
Hii ya jana. Wewe wanakuambia kwa nini Yanga kacheza Dar es Salaam?
Hey.
Yanga nusu finali kacheza Dar es Salaam. Yanga Afrika amecheza Tanga. Umeelewa vizuri? Wao wanaamini yote bado pwani. Kwa nini wao wapelekwe kaskazini? Umeelewa vizuri? Ndio kitu ambacho wao Simba Sport sisi kinachotuumiza. Wao wakishapoteza mechi tu, wao ni kwa Mkapa. Kwa sababu ndio kitu ambacho sisi tunakiogopa, lakini mimi naamini Chagamba, ile ndio Simba ya jana.
Ile ndio wenyewe.
Ile ndio Simba tunaijua sisi bwana Chagamba.
Yaani wasilalamikiane.
Wasilalamike na hawakuchoka, na ndio maana wenyewe wanapongezana kwamba wanaamini safari waliotoka ni ngumu.
Wanasema walichoka.
Sasa ukiwauliza wamekusanya kipi, ndio unapobaki kujiuliza. Wenyewe wanakuambia Simba wenyewe walipofikia wasilaumiwe, wamepambana. Walichokipambania kitu gani? Ndio kitu ambacho sisi tunakaa tunajiuliza. Hawa Simba wamepambana na kitu gani? Ndio kitu ambacho sisi tunajiuliza. Leo hii viongozi wanapata nguvu kubwa sasa kuwaaminisha mashabiki kwamba Simba pale ilipofika ndio sehemu salama, ndio sehemu nzuri. Wakati kimpira na ile nguvu kubwa ilikuwa inatumiwa na Simba walikuwa sawa kutoka patupo. Na mimi nakwambia kweli Chagamba, Simba kombe ambalo analichukua hii NBC anachukua.
Kwa sababu hamchezi.
Si hatuchezi. Hatuchezi.
Kwa mmeamua kuachia.
Tutakutana mwisho wa msimu na makaratasi yetu tu, sisi wazee wa makaratasi.
Mnakusanya makaratasi mnapeleka pale.
Tutachukua makaratasi yetu kama kule Misri. Misri kila mtu kashangilia ubingwa, mpaka leo ubingwa hakuna. Ndio hapa. Hapa sisi tunachojua tarehe 15 huyu atakabidhiwa ubingwa wake, lakini ile kombe alichokuja, kombe hakuna.
Kwa hiyo mtamind swala la kombe lakini.
Sasa sisi utatuachaje kirahisi wakati kutoka kule kasi tumeambiwa tuende na karatasi zetu. Sasa hivi tunachokitafuta karatasi tu Chagamba.
Zikipatikana basi.
Zozote tutakazopewa. Yaani karatasi zozote bwana, mmepokonywa pointi 3, pointi 15 kwa sababu hamjaleta timu. Utaniambia kwa mdomo, si utanipa karatasi? Sasa mimi ukishanipa karatasi tu mzee. Mimi mwenzako kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku sio ni hasara.
Nyie Yanga nyie.
Yanga Afrika mimi naondoka. Mimi narudi tena kasi bwana, kule mliponielekeza niende.
Haya hapa.
Hizi hapa karatasi.
Karatasi wamenipa hizi.
Wamenipokonya pointi 18. Iweje tarehe 8 mwenzangu akupokonywa? Kasi atachambua, akiona inafaa Simba kupewa kombe lake atapewa. Lakini unajua sio mwezi huu tena. Kama kasi kesi zao unavyozijua. Tunacheza ligi ndio mtu anapewa kombe, na maana shughuli imekwisha hiyo. Yeah.
Ase mbona mtihani sasa?
Hakuna mtihani, mtihani nyinyi wachambuzi kwa kuto kuikosoa ile bodi ya ligi. Kwa nini mnaiogopa? Kwa nini mnaionea huruma? Kwa nini mnaiogopa ile bodi ya ligi? Kwa nini mnaionea huruma? Nyinyi ndio mnatakiwa msimame kidete. Sisi sasa hivi Yanga Afrika tushaamua kutoka huko kwenye kubebwa bebwa. Sisi tunataka sasa hivi tusimamie haki, mpira unyooke.
Hapo nasikia kama mheshimiwa kashaanza kwenda Dodoma, kuna nini tena?
Nani?
Mheshimiwa.
Engineer Hersi. Engineer Hersi anakwenda Dodoma, ile masuala yake binafsi.
Masuala yake binafsi.
Masuala yake binafsi kama wewe Chagamba.
Mbona kuna watu wanasema kwamba kama anataka kuondoka hivi.
Hapana, kuondoka ile Yanga sikaikuta bwana. Yanga wamepita watu mzee. Yule nani baba? Yanga wamepita watu wewe Chagamba wewe.
Wewe.
Yanga wamepita watu, Yanga wamepita watu. Kuliko ile talimba lile. Wewe ile talimba unalionaje?
Amini nimkubali Manji.
Ngoja kwanza, ile talimba unalionaje?
Chuma.
Chuma. Dakika ya mwisho saa mbunge yule.
Ila Manji alikuwa balaa.
Manja alikuwa bara dakika mwisho sakawa diwani. Yaani unapokuwa Yanga Afrika ina maana wewe tayari ile njia, yani wewe Yanga Afrika unaambiwa unaweza kuongoza nchi.
Ndio. Kwa hiyo kama njia tu.
Anzia kwanza tukuone kwenye Yanga, kwa sababu Yanga si wananchi. Ina maana kama Yanga unaienda vizuri, huku kuja kupata kazi serikalini kitu cha kawaida. Na ndio maana sisi viongozi wetu hivi, wewe jiulize kitu kimoja. Simba si ndio wanajifanya wao serikali yao? Wao Dodoma hapajui.
Wanapajua?
Ushai kuona viongozi wa Simba Dodoma?
Hapana.
Kwa nini wanakwenda Yanga tu? Kwa sisi tukikwambia wenye nchi Yanga Afrika natakuwa uelewe Chagamba.
Bwana Karim sogea kwanza kwa hapa, kitu kingine kipi?
Nakupa kitu kingine. Unajua kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi picha za engineer ndo zimetawala tu.
Kwenye?
Ilani ya Chama cha Mapinduzi picha za engineer Hersi ndo zimetawala tu, ulikuwa nalo.
Kwa nini? Kwa nini?
Ukienda katika ile ilani ya Chama cha Mapinduzi wanakuambia tutaboresha michezo pale kaka engineer Hersi. Ukija kwenye utalii Engineer Hersi kaka tena kwenye picha ya utalii. Sasa unapishana naye vipi Engineer Hersi? Kama maji tu usipoanya utayaoga.
Utaoga usipooga utanawa.
Uweze kupingana naye Engineer Hersi. Yaani yule tayari kuna sehemu kashajiwekea kinafasi chake. Ina maana hata kama utazungumza utafanyeje, mwisho wa siku Engineer Hersi anabaki kwa Engineer Hersi.
Maliza kwanza, mimi nataka kauli yako ya mwisho nikafunge.
Mimi ninachoweza kukwambia bwana Chagamba bado sijamaliza. Yaani nukuu tena kauli yangu hii nakwambia usilisahau ile swala. Biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Jioni mahesabu.
Yaani hilo silisahau. Yaani walijikimbiza kimbiza, walikuwa wanatuambia sisi hatuna raha, kila tukimtia mtu 8, Tukia mtu ya mtu sita, hatuna raha.
Mechi zenu hazina ladha.
Mechi zetu hazina ladha. Sasa tunawaambieje? Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Sisi kuna kipindi mwezi wa 4 walituacha tucheze peke yetu. Umeelewa vizuri? Wao walikuwa wamepumzika. Leo hii wanalalamikia mfululizo wa mechi nyingi. Wakati unalalamikia ile, wakati unaandika barua mechi zako za mwezi wa 4 zitoke, yule ulikuwa ulioni
Kwamba zitakuja za mechi nyingi
kwamba baadaye zitakuja nyingi za mfululizo. Alafu kwa nini mfululizo wa mechi mbili uzione ngumu wakati nne uliona nyepesi? Simba alicheza mechi 4 mfululizo ndani ya siku ngapi?
ndani ya siku 11. 11.
Leo hii amecheza mechi 4 ndani ya siku ngapi?
Mechi tatu bwana.
Okay, mechi 3 ndani ya siku ngapi?
Ndani ya siku 9.
Anaona ngumu. Zile 4 nyepesi, hizi tatu zikawe ngumu. Chagamba huko kufa kufa kwa maji tu, aishi kutapatapa. Tukutane mwakani tu. Yule uzuri zaidi wametengeneza timu. Mimi na bado nawasimamia Simba Sport kwamba walipopataka ndipo walipopataka, wamepapata, kwa sababu Simba Sport lengo lao ni kutengeneza timu. Kule kwingine kote walipokuwa wanataka makombe, walipokuwa wanataka nini, kule ni kujifikirisha tu, lakini hesabu zao hawa zimeshatiki. Hesabu zao kutengeneza timu na timu washatengeneza. Ila kutaka kuchukua makombe kule ni kuwapa pressure wachezaji na makocha na benchi la ufundi. Lakini hao hesabu zao ilikuwa ni kutengeneza timu, kwa hilo wamefanikiwa, wamshukuru Mungu, wajipange mwakani.
Kama plani ilikuwa ni kutengeneza timu, mmefanikiwa, lakini kama plani ilikuwa ni kuchukua makombe, walikuwa wanajidanganya.
Walikuwa ni kujidanganya tu, na ndio maana wamejipa pressure kubwa. Matokeo yake wachezaji sasa wamekuwa kama gunia la misumari, mpira pale mtu afikishi.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia mimi pamoja na Karim Ngozoma. Hapa wapi kwanza?
Hapa mwanangu ndio kwa Madega leo. Leo tumeamua kumtembelea rafiki yetu wa faida Madega.
Hapa panaitwaje kwanza?
Hapa Manzese Medizini nahisi.
Manzese Midizini.
Manzese Medizini. Yote hii ni Manzese kwa sababu Mabibo ni kama Manzese, Manzese kama Mabibo. Sasa tunashare kila kitu hapa. Kwa hiyo tupo kwa mwanetu Madega, tuna enjoy.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.